Kwa siku ya leo tutaangalia mambo 6 yatakayofanya watu wakuheshimu. Tutaangalia mambo 6 ambayo yatafanya watu wakuheshimu. Watu wengi sana wanapenda kuheshimiwa, lakini kwa siku ya leo tutaangalia hayo mambo 6 yatakayofanya watu wakuheshimu. Napenda nikukumbushe unaweza kufanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunatuma kila siku kwenye chaneli hii ya Nguvu ya Maono Media. Hautajutia ukifanya kitendo hicho cha kiungwana, hautajutia kutumia bando lako kutufuatilia. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia mambo 6 yatakayofanya watu wakuheshimu. Jambo la kwanza, vaa kwa namna ambayo unahitaji watu wakutambue. Dress the way you want to be addressed. Kwa jambo la kwanza, vaa kwa namna ambayo unahitaji watu wakutambue. Kuna nguvu kubwa sana ya muonekano wako wa nje. Ili pia watu wakuheshimu, ni vizuri pia the way unavovaa mavazi yako yawe na yani vaa kwa namna ambayo mtu akikuangalia anaweza akakurespect. Vaa mavazi ambayo yatakutambulisha. Vaa kwa namna ambayo unahitaji watu wakutambue. Kwa hiyo mavazi au muonekano wa nje una nguvu sana. Muonekano wa nje unaweza kukufanya pia watu wakakuheshimu, lakini pia muonekano wa nje unaweza ukafanya watu wasikuheshimu. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza kabisa ambapo kama unahitaji mtu au watu wakuheshimu, tunasema vaa kwa namna ambayo unahitaji watu wakutambue. Dress the way you want to be addressed. Kuna nguvu kubwa sana ya muonekano. Kwa hiyo muonekano wako wa nje unavyoonekana unaweza ukakufanya, au jinsi unavyovaa unaweza kufanya watu wakakuheshimu au watu wakakudharau. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa sana ya muonekano. Lakini jambo lingine la pili ambalo litakufanya watu waheshimu au litakufanya watu wakuheshimu, sikiliza sana kuliko kuzungumza. Hili ni jambo la pili, sikiliza sana kuliko kuzungumza. Kuna nguvu kubwa sana ya kusikiliza sana kuliko kuzungumza. Ili watu wakuheshimu, jifunze kuwa msikilizaji sana. Yaani jifunze kuwasikiliza watu sana kuliko kuzungumza. Ndio maana mtu anaweza akakuheshimu kwa the way unavyokuwa mkimya, unamsikiliza, unatengeneza ile tension ya kumsikiliza mtu. Kwa hiyo sikiliza sana kuliko kuzungumza. Ili watu waweze kuheshimu, unapaswa kusikiliza sana kuliko kuzungumza. Kuwa msikilizaji sana, sio mzungumzaji. Unakuta kuna mwingine mnaweza mkaa mmekaa sehemu, yeye ndo anakuwa mzungumzaji sana na sio msikilizaji. Ili watu waweze kukuheshimu, jifunze kusikiliza sana kuliko kuzungumza. Zungumza kidogo, lakini sikiliza sana. Hili ni jambo la pili ambalo litafanya watu wakuheshimu. Lakini jambo la tatu ambalo litafanya watu wakuheshimu, zungumza kwa ukweli. Zungumza ukweli, yani unabidi uzungumze ukweli, uzuie uongo. Unayozungumza, hakikisha unayozungumza unakuwa unazungumza ukweli. Unakutana kuna baadhi ya watu katika kuzungumza anaweza kazungumza maneno, kati ya maneno 10, neno moja likawa la ukweli, lakini maneno 9 yakawa ni uongo. Kwa hiyo ili watu wakuheshimu, jifunze kuzungumza ukweli, usiwe mdanganyaji, yani usizungumze kwa uongo, usizungumze vitu vya uongo. Ili watu wakuheshimu, zungumza kwa ukweli. Ukweli utafanya watu wavutiwe. Kwa hiyo zungumza ukweli ili watu wakuheshimu. Kuwa mtu wa kuzungumza ukweli. Yaani the way unavyozungumza, mtu akipima ajue huyu anazungumza fact, anazungumza ukweli. Hili ni jambo la tatu ambalo litafanya watu wakuheshimu. Zungumza kweli au kuwa mkweli katika mazungumzo yako. Zungumza kitu cha ukweli na uhakika. Hii jambo litafanya watu wakuheshimu. Hili ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne ambalo litafanya watu wakuheshimu, tunasema tengeneza mazoea ya kuwashukuru wengine. Kuwa mtu wa shukrani. Hili ni jambo la nne ambalo litafanya watu wakuheshimu. Tunasema tengeneza mazoea ya kushukuru au kuwa mtu wa shukrani. Mtu anapokufanyia jambo, kuwa mtu wa shukrani. Onyesha response kwa kumshukuru, appreciate kile kitu alichokufanyia. Kwa hiyo kuwa mtu wa shukrani. Hili jambo lingine usilidharau, kwa sababu hili jambo litakufanya pia watu wakuheshimu. Lakini jambo la tano, onyesha unyenyekevu kwa wengine. Onyesha unyenyekevu kwa wengine ili watu wakuheshimu. Hili ni jambo la tano, onyesha unyenyekevu kwa wengine.
Kupitia kuonyesha unyenyekevu kwa watu wengine, watu watakuheshimu. Kwa hiyo onyesha unyenyekevu, usionyeshe kujikweza, onyesha unyenyekevu kwa watu wengine. Lakini jambo la sita na la mwisho ambalo litafanya watu waweze kukuheshimu, jiamini unapoingiliana na watu, au jiamini unapozungumza na watu. Jiamini the way unavyozungumza na watu, unavyotembea, yani pasipo kuonekana kiburi. Yani jiamini kile unacho, the way unavyozungumza na watu, unavyotembea, unavyo act mbele za watu, jiamini. Kwa hili ni jambo ambalo litakufanya watu wakuheshimu. Kwa hiyo haya ni mambo sita ambayo yatafanya watu wakuheshimu. Kama umebarikiwa na mafundisho haya, unaweza ukashare kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na Mungu wa mbinguni akubariki wewe utakaofanya hivyo. Amen.